Halo.
Hey Bahati, mambo mpenzi wangu.
Safi tu, uko wapi?
Niko nyumbani tu nakusubiri wewe.
Oh, samahani, unaweza ukaja tukaongea?
Tuongee nini tena wakati makubaliano ni kila weekend tutakuwa wote?
Ninajua, lakini tafadhali naomba uje unisikilize kwanza.
Okay, uko wapi?
Hostel.
Poa, nakuja.
Hello Jairus.
Hello Katherina.
Sorry, I need some help here.
What kind of help?
I need you to take me somewhere.
Sorry, I can't right now, maybe later.
Why, you are the only one who I can count on here.
I need to go to see Bahati, so you can take Uber.
Uber, like seriously? By the way, who is this Bahati?
She is none of your business, but you need to know I'm going to meet her, so you can either wait or take Uber instead.
Wait for how long? What time are you off with her?
I don't know, but it depends on the type of dress she wears.
Okay, text me when you are free. Who is this chick called Bahati? I need to know how she looks like.
Eti who is this Bahati? Bahati unamjua wewe? Ni mwanamke aliyenifanya nipende Kiswahili. Nikupeleke unicheleweshe, alafu usiku nikilala mwenyewe wewe una raha zako huko. Tena ngoja niwahi. Hodi humu ndani.
Karibu karibu.
Mambo zenu, I hope mko poa.
Tupo salama.
Bahati vipi? Mbona na mabegi tena?
Jairus, naomba unipeleke stendi.
Stendi kuna nini?
Naenda nyumbani.
Bahati mpenzi wangu, hebu nieleze polepole nikuelewe.
Jairus, baba anaumwa, akalazwa hospitali ya jeshi siku ya tatu leo, hajitambui.
Bahati, lakini baba yuko nyumbani na mama anamwangalia. Wewe unavyoondoka leo, unajua hizi testi za hapa chuoni zinakuaga kama zinamsubiri mtu asafiri ndio zije.
Jairus, leo ni Ijumaa, naenda Morogoro. Kesho Jumamosi nashinda hospitali na baba, Jumapili narudi chuoni.
Bahati, unajua hamna kinachotabirika kwa hawa walimu wetu na jinsi elimu yenu ilivyokaa kukomoana.
Wewe Nyanzobe na wengine mpo, kwa lolote mtanijulisha.
Bahati, kuna tofauti ya sisi na wewe.
Jairus, hebu nisikilize. Huyu hayupo sawa na hawezi kukaa sawa mpaka muone baba yake. Hebu mpeleke stendi aende, la muhimu tumuombee tu afike salama na kurudi salama.
Lakini Nyanzobe, unajua jinsi gani testi za hapa ni za kushtukiza.
Najua, ila ni nafuu aende saizi mapema kuliko angoje hadi muda tukianza teksi za kumaliza.
Okay, sawa, twende. Bahati, tambua kwamba niko kwa ajili yako kwa lolote lile.
Najua,
Na pia chukua hii, sikujua kama unasafiri, sikutoka na hela ya kutosha.
ila pesa ninayo.
Hata mimi najua unayo, ila safari ni hatua, hujui lolote linaweza likatokea huko safarini.
Asante.
Kwa chochote kile naomba unipigie tafadhali.
Okay, bye.
Bye. I love you Bahati, take care.
Na wewe pia.
Sijui nimtafute huyu mzungu au niache tu kumsaidia. Ila siku ya leo ni ndefu sana bila Bahati, ngoja tu nimtafute. Ah, hapana, siwezi kupoteza dakika zangu, ngoja tu nimtext.
Hello Jairus, are you free now?
Yes.
Please can you come and pick me up?
Where?
I don't know the place. Let me send you the location on Google Map.
Okay.
Bahati mwanangu, umeamua uje?
Ndiyo mama, shikamoo.
Marahaba, pole na safari.
Asante. Vipi hali ya baba?
Babako ndo vile unavyomuona, kazinduka ndiyo, ila ufahamu bado hujamjia.
Mama, lakini baba kafanyaje? Ni nini chanzo cha haya yote?
Sijui sana, ila ninachojua ni haya madeni yaliyomwandama.
Mama, lakini si nilitoa akiba yangu yote nikawapa mlipe madeni.
Bahati mama, hela yako haikuwa kitu, ndo maana hata sikutaka uitoe.
Kwani mnadaiwa kiasi gani?
Bahati mama, si umekuja kumuuguza baba? Ningekuomba tu leo ukae naye. Humuombee na ujue kabisa la muhimu kushinda yote ni hiyo digrii yako. Jitahidi, haya mengine yatakuzonga tu na mawazo, la kufanya huna.
Haya mama, lakini mimi sio mtoto tena.
Najua, ila bado pia wewe sio mtu mzima. Kuna mambo umri wako ukifika utayafahamu tu hata bila wewe kufundishwa.
Sawa mama, ngoja nirudi wodini nikamwone baba tena anaendeleaje.
Sawa mwanangu.
Hey Katharina, I think we should go.
Go where?
I think I should take you back to the hostel.
To do what? Don't want to have some fun?
Just listen. Life is somehow different here. I'm a medical student. I need much time to prepare myself. Anyway, you called me for help and I did my duty. I think we should end here.
So, you just want to leave me here?
Yes, my work was to take you to the embassy, then the mall for shopping. After that, the plan was to go back to the hostel. I still wonder what we are doing here.
We are having fun, Jeros. I wonder what happened. You have changed a lot.
I'm not. I'm trying to get familiar to the environment.
Environment my feet. We are American. You should remember that.
I don't have time for this.
Please wait, just one more beer, only one, we are leaving.
Okay.
But can I ask you a question?
Yes.
Who is Bahati to you?
She is my girlfriend.
So you already have a girlfriend here?
Yes, it's almost 4 years now.
Do you love her?
Yes, I do.
Okay. I was just wondering, does Amanda know about this?
We broke up even before I left America.
Sorry for that. Do you talk?
Do you mean me and Amanda?
Yes.
Sometimes, but not that much.
Okay, thanks for your time, but I didn't mean to upset you.
Why are you saying this?
I feel like you're mad at me because I'm disturbing you.
No, why are you saying that?
Like now you want to go home while I still want to have some fun. It's my first time in Tanzania. You are the only one who I know. I thought it will be fun after seeing you, but it turned out different.
Yeah, I might be a little bit boring, but you have to understand I'm a medical student here. And here in Tanzania, people are judged by only one day exams. They never believe anything else more than scoring the highest marks on exams.
But it's only for this day.
And the other thing is, you are staying in girls' hostels. Around midnight, they close the hostel door until morning. Where do you think you're going to sleep?
I can sleep in your house.
What?
I will sleep with you in your house until morning.
Are you serious?
Yes, I am. Or is there someone who is coming tonight?
No.
Okay, so can we sleep together?
Labda ulale kwenye kochi.
What do you say?
I know some security guys, so I'll find a way for you to go back to the hostel.
Okay, so there is no need for me to worry, right?
No, have fun. I'm going to the car.
Why? Let's drink together.
Katharina, tomorrow I have classes.
I know, but just one glass.
Mama, kwa nini hukuniambia mapema?
Kwani ningekuambia mapema ungefanya nini?
Mama, huyu ni baba yangu.
Najua na sijakataa, na ndio maana nimekutaarifu huko hapa. Au unadhani ningekuambia hiyo mapema unayodai kungebadilika kitu?
Mama, samahani, tunakuomba.
Wapi?
Chumba cha daktari. Na mimi ninaweza kuja? Ni nani yake mgonjwa? Ni mtoto wake. Haina shida, twendeni wote.
Karibu mama.
Asante. Haya, kuna nini tena?
Hakuna jambo baya, lakini tulitaka tu kuelezana mambo mawili matatu kabla ya nyie kwenda kumuona mgonjwa.
Mambo gani?
Ni habari nzuri tu, wala hata msijali.
Sawa, tunakusikiliza.
Mama, mgonjwa wetu amepata fahamu, kwa maana ya kwamba kaamka na ana ufahamu wake wote.
Asante Mungu, asante sana.
Tunaweza kwenda kumwona?
Ndiyo, ila naomba mnisikilize kwanza.
Sawa.
Mgonjwa wetu kaamka na kama nilivyosema awali, ana ufahamu wake wote, lakini hawezi kutembea, nikimaanisha amepooza.
Maskini mume wangu.
Mama, jikaze, bila hivyo hutoweza kwenda kumuona. Mama, mimi ni daktari. Naomba nikuhakikishie bado tunahangaika na bado hatuwezi kukupa majibu sahihi juu ya hili. Kaza moyo ili tuweze kumhudumia mgonjwa hadi pale tutakapofanikiwa kupata hitimisho la hili. Kwenye tiba kuna pande mbili na zote ni muhimu. Matibabu yenyewe na imani. Naomba tuwe na imani ili tumpe mgonjwa faraja, na ninaomba tushirikiane juu ya hili.
Sawa dokta.
Sasa dokta, huu ulemavu wa baba yangu ni wa muda au wa milele?